Twongeye kubaramutsa nshuti bavandimwe abakunzi ba CNTR Congo nsha. Nkuko bisanzwe murambona kuri kamera, ariko dushimiye cyane cyane abakoze subscribe na share na comment na like. Niba nawe ibiganiro byacu biza bigufasha, wabikora kugira ngo ukomeze uryoherwe n'ibiganiro byacu. Uyu munsi wa none ko murabona ko ntari jenyine, turagerageza kuvuga mu rurimi rw'Igiswahili n'iCongereza, kuko muhamubona ndi kumwe n'abashitsi, abatumirwa beza twatumiye kugira ngo tube nk'abasesengura ku bijanye n'akarengane k'iwacu. Ni abanyagihugu baraza kubibwira, baraza kuvuga bari bo. Nilikuwa na introduce kwa Kilugha, lakini nilikuwa naambia watu kama niko na wageni, karibuni mjihisi hapa ni kwa CNTR Congo nsha, yani New Congo, yani New DRC. Mimi kwa majina ni Felix Isaac, venye mnaniona na venye mnanijua. Hapa tuko kwa channel ya YouTube ya CNTR. Tunaongea mambo kadhaa kuhusu mambo yenye inafanyika huko Congo, huko DRC, East Africa, tunaongea na Marekani na tunaongea mambo kadhaa na football news tofauti. So tunasema karibuni sana. Kila mtu anaweza jitambulisha kwa majina yake ndio tupate kuongea. Karibu tuanze na ndugu hapa.
Asante sana. Kwa majina yangu ni Patrick Kande.
Karibu sana. Kwa majina yangu ni Joseph Tirango Nyambura. Mimi mkaaji hapa.
Haya, asante sana.
Asante.
Asanteni sana. Ndugu amesema majina yake ni Patrick. Unakaa hapa Nyeri ama wewe ni wa area ingine isipokuwa hii Nyeri?
Mimi naishi hapa Nyeri, ndio nafanyia kazi na nyumbani ni Nyahururu,
Nyumbani ni Nyahururu, bado ni Mount Kenya.
ni Mount Kenya tu.
Yes. Tunawakaribisha sana, tunawaambia karibu kwa channel yetu ya YouTube CNTR Congo nsha. Mimi ni from DRC, mumezoea kuniona hapa, tunakaa na nyinyi. Lakini kuna maswali kadhaa mumeendelea kuniuliza mambo tofauti, ndio nataka niwaelezee hapa. Kuhusu ile mambo mmekaa mkiniuliza kuhusu Kongo, nilikuja lini na nimejipata huku aje, huko Kongo kuna kuanga aje, kuna kaa aje. Hiyo maswali kadhaa yenye tumeendelea kuulizana ndio nataka saa hii tuongelelee na tuendelee kuongea kuhusu hiyo vita yenye inaendelea huko Kongo, na tujue ni nini naweza fanya hasa hiyo vita iishe, ama ni nini inafanyika hiyo vita ifanyiwe, ama ni nini Marekani ama huku Kenya, East Africa wanasaidia kuhusu hiyo vita kama majirani. So sijui kama mna ile maswali bado mnaweza uliza, ndio na mimi nipate kuwauliza na nipate kuwajuza zaidi.
So, Sir Felix, chanzo chako cha kufanya utoke huko Congo ili ukuje hapa Kenya ilikuwa nini? Na when did you came here to Kenya? Na sababu ya kukuja hapa Kenya, chenye umekuja hapa Kenya, and the main reason ili utoke huko Congo, ni mavuno gani umepata hapa Kenya? At least tunaweza sema ati Kenya na Congo, there's a difference between here and Congo.
Yeah.
Yeah. Kwanza nataka unifafanulie uniambie chenye kilifanya utoke Congo ukuje hapa Kenya.
Yeah.
Na mambo yenye umeona mazuri ukifika hapa Kenya, tunaweza sema Kenya na Congo, there's a difference between here and Congo.
And Congo.
Yeah. Ni mambo gani mzuri umeona hapa imekufurahisha yenye huko Congo iko inakufurahisha, ama ni mambo gani haikufurahisha hapa Kenya na ni gani huko Congo inakufurahisha?
Asante sana ndugu.
Yes.
Hilo swali wenye wanatutazama kwa runingu yetu tunaweza waambia kama hii dialogue inaweza saidia mahali ama inaweza saidia kati ya hizo vita zinafanyika huko Kongo, ama kati ya uwasiliano ama kuishi kwetu Kenya na Kongo kama majirani. Mimi nimetoka huko Kongo, si ati nimesafiri kwa uzuri, ni vita tumekimbia huko. Kuhusu hiyo swali umeniuliza ati kuhusu Kenya, maisha ya Kenya na maisha ya huko Kongo, ni nini imesababisha mimi nikuje kuishi Kenya? Yaani Kenya, tofauti ya Kenya na Kongo ni ya kwamba Kenya kuna security. Kenya hakuna vita, Kenya kuna kuhas, watu wanahas, bali huko kwetu Kongo hakuna kuhas, maisha ni kukalia vita tu.
Na ningependa kujua chanzo ya hiyo vita maana yake ni nini?
Asante sana. Kuhusu chanzo ya hiyo vita, Congo is the biggest country. Congo ni nchi kubwa. Yaani Congo, nasikia Kenya kuna tribes kama 43. Congo ni 42.
42. Yeah.
Congo ni 450. 450. So kuna ile ukabila yenye iko huko, watu wanabaguana, kila watu wanasema sehemu hii ni kwetu, wengine wanasema huku ni kwetu, na ijapokuwa hiyo yote ni Kongo moja, lakini watu wanabaguana. Hiyo ndiyo chanzo cha hiyo vita, na hiyo vita ni ya kitambo before sisi tuzaliwe. Tumepata hiyo nchi ikiwa na hiyo vita. Kwenye tumezaliwa na hii miaka yenye tumefikisha, ndiyo tumeona hiyo vita imeendelea zaidi, ndiyo maana tumekimbia hiyo nchi.
Kwa hivyo vita haijaanza kuhusiana na hiyo gold iko huko.
Aha, yes. Hiyo swali ya kusema kama vita haijahusiana na hiyo gold, naweza sema kama hiyo kubaguana ni kwa maana kuna place zingine kuna hizo gold mingi, wengine wanapigania huko, wanasema side hii ni ya kwetu, sababu wanajua huko kuna mali.
So, Sir Felix, now I want to ask you a question.
Yes. Yeah.
Kenya sana sana for now imesaidia sana Congo kutuma maaskari huko Congo ili kunasua hawa wenye wameathiriwa.
Yes. Ah.
Why Tanzania, Uganda na hizo country zote zenye zimesurround hiyo Congo, DRC Congo, why are they not supporting Congo? Kenya, nauliza swali hiyo juu ama Kenya kuna venye inakaa kama kuna venye inataka kufikia hizo mines.
Asante sana.
Yeah, that's the question.
Asante sana.
Yes.
Kenya kama venye unatoka kusema imejaribu kutuma KDF huko. Tumeona wajeshi wakienda huko, hasa huko North Kivu, mahali kunaitwa sehemu kunaitwa North Kivu, ndio kulikuwa hiyo M23. Ile tunasikia sisi wenye wako huku, yani wako huku sehemu za Kenya, sisi wenye hatuko huko Kongo, tunasikia ni kwamba KDF haikupigana vita huku, bali imejitoa huko. Hatujui ni nini shida, ni nini imefanya KDF watoke huko, na hawakupigana na hao wa M23, walirudi tu kupitia dialogue yenye wameongea wakarudishwa.
So kama saa hii ukiwa huko Congo, your favorite food huko Congo and here in Kenya ni gani at least na favor?
Kongo ni nchi yenye iko na minerals.
Mrs.
Kongo ni nchi yenye iko na chakula.
Nĩndahirwo irio cia thoko
Kongo ni nchi yenye iko na, yani iko na maforest za kulima, watu wanalima mashamba, wanavuna.
icio ciroka. Mbeca ndĩrakinya. Ĩĩ, nĩndairwo bucket igĩrĩ na cabbage inya na
So naweza sema chakula ya huko ni mingi, ila tu mawakati na nini, wakati ya kulima ndio huwa haipatikanangi, lakini chakula ni mingi huko.
nginya gwa chips. Ĩĩ.
So naweza sema kwa hiyo swali alikuwa akiniuliza, naweza sema kama chakula ya Kongo ndio mingi na ndio mzuri kuliko ya huku, ijapokuwa tu ya huku ni ile ya kizungu.
Ndirathambĩtie ira hwainĩ. Ĩĩ.
Maendeleo, Kenya iko na maendeleo, watu wanasiaga vizuri, hawachoki sana, hawatembei. Lakini sisi kwetu unaweza tembea kilomita kama 20 wala hujapata mahali utatengeneza hiyo mahindi juu ya ukosefu wa mabarabara, ukosefu wa amani. Pengine hata utoke huku na hiyo food ufike kwa barabara unaswe, uuliwe, upate maisha yako imeishia hapo, ati umeenda kutafuta chakula. Hiyo ndiyo mashida tuko nayo.
Na kwa nini Umarekani hawajafikia kuwasaidia watu wa Kongo kuhusiana na vita, mabarabara?
So unaona Marekani wanaweza saidia, lakini Marekani unajua wanasaidianga kwa faida, labda wakuwe wako na faida kwa hiyo vita.
Yeah.
Kongo ikipigana vita, wao nao wanafaidikia hapo. Hiyo ndio tunaweza sema hivi, ndio maana tunaona hawasupport.
Niulize swali moja.
Ndio.
Sasa umetoka huko Kongo na uko na watoto umewaleta hapa Kenya.
Yeah.
Yani masomo hapa na Congo, is it the same? What, are they going to recover the education that they were using there and here?
Thank you.
Yeah.
Masomo ya huko na huku ni tofauti, ila tu elimu tunaweza sema ni same, lakini kusoma, yani namna ya kusoma ni tofauti.
Yeah.
Unajua watu wakiwa kwa vita kusoma, pengine wanasimamisha masomo, Hawawezi soma kukiwa vita. Tuseme kama huku kunaripotiwa vita kwa hii kijiji ya Nyeri, hiyo siku watoto hawataenda. Naonanga hata siku yenye kuna kwa maandamano inakuanga ni ngumu kwenda shule.
Yeah.
Hata kama watajitahidi waende, lakini ni ngumu. Sasa weka hiyo nafasi ujiwekee kama ni vita. Ndio maana watoto wa huko education naweza sema iko chini kulingana na vita. But kitu ingine, kupitia wa colonize wenye wamecolonize hiyo nchi bado wanaongea Kifrench na huku wanaongea Kizungu. Naweza sema ya huku ndio iko juu.
So tukitazama tu kwa runinga sana sana, tukienda tu kwa mitandao tunaona Kongo wao ni kama transportation, huwa naona kama huko mnakuza sana sana madizi nini, na transportation yao inakuwaga sijui mnatengeneza vitu zinakaa kama baiskeli ya miti. Wakati mlikuja huku Kenya mliona aje?
Asante sana. Kuhusu transport ndio nasikia umeuliza.
Yeah.
Transport ya huko ni ngumu sana kulingana na barabara za huko. Barabara za huko, huko hakuna barabara. Hiyo ni kitu ya kwanza ya muhimu. Unajua nchi watu wakiwa na barabara na communication, hapo mambo inaweza kuwa iko mzuri. Hiyo nchi iko na maendeleo.
Yeah.
Na nikisikia venye nimekaa kaa huku Kenya, nimeona sana sana kila rais akiingia utawala anasema mimi nitatengeneza barabara.
Yeah.
Juu barabara ni kitu ya muhimu sana. So hiyo ndio kitu sisi hatuna. Hiyo mashida ndio hatuna. Saa hii kama tungekuwa na barabara, ingekuwa rahisi hata kutoa chakula huku Kenya usaidie watu wenye wako kwa vita huko Kongo. Hiyo ndio mashida tuko nayo ya kukosa.
Na hii
But wanalima zile siku, unajua vita leo wanapigana vita, leo ni Sato, labda wanapigana leo Sato na kesho Sunday, Monday watu wanaenda mashamba wanalima. Wanangojea wanavuna na ile chakula si ile chakula mingi sababu ya vita.
I have a question. Sana sana hapa Kenya. Sasa kama hapa Nyeri, juu nimekaa hapa Nyeri. Kwetu Nyahururu. Hapa Nyeri ndipo nimekuja kuona Wakongo. Na ndipo nimekuja kujuana nao na ni watu friendly sana yenyewe. Kuongea ukweli. Sana sana unakuta watu wa Kongo ndio wanauza viatu, wanauza hii vitu za simu, cover, wanauza nini nini nini. Lakini uki limit bei yao iko juu. Ukiangalia na ya huku. Tuulize, tuambie sababu ya vitu za Kongo. Kama ukienda kununua kiatu ama nini hii mikeka, unapata iko juu kuliko venye unaenda kununua huko kwa duka. Na sana sana huwa naona Wakongo wanasafirisha, si kwa duka, wanasafirisha nini, kuzungusha.
Kuzungusha.
Yeah, tuambie why are they nini high?
Asanteni sana.
Yeah.
Kuhusu hiyo swali, unaona watu wakifanya biashara, sisi kama Wakongo, sisi ni wakimbizi. Tumekimbia nchi yetu juu ya vita. Hakuna kazi ingine yenye tunaruhusiwa ya government kufanya huku Kenya. Ni ile kazi ya kujitafutia tu na mikono yetu. Naona watu unasema wanauza viatu, wengine mikeka, wengine wanauza labda hizi screen protector za masimu. Hii kazi ya kutembea. Hiyo ndio kazi wanaruhusiwa. Kwa maana saa hii huwezi toka hapa upate duka ati umepewa duka ya Safaricom uanze kuuza laini za Safaricom na we si mwenye nchi, huna ID ya Kenya.
Oh.
Hiyo ni ngumu. Yaani huwezi fanya kazi ya serikali na kama we si mwenyeji. Hiyo ndio maana. Na ukisema ati bei inakuwa juu, sababu hao watu wa Kongo wanajitahidi, ijapokuwa hata kuna vita, lakini kuna wenye wanajitahidi wanatoa mali huko Kongo, na tunasikianga vitu za huko Kongo zinakuwa ma original sababu ya hizo gold.
Yeah, ni original. That's true.
Yeah.
Juu ukinunua kiatu ya Kongo obvious inakaa.
Hiyo ndio maana zinakuanga bei ya juu.
Mimi kama Joseph sina swali lingine.
Na kwa nini transport ni juu naonaga hata magari ni ile mzee inatengenezwa na madramu na nini.
Asante. Asante sana. Kuhusu hiyo swali, naweza jibu tu ni shida ya vita.
Yeah.
Unaona hizo zenye mnasema ati transport magari za mzee mzee hata zinabeba wengine zikibeba chakula ni zile zinatengenezwa na miti. Hiyo ni naweza sema ni uchumi. Yaani hiyo government yenye iko imeshindwa kuendelesha nchi sababu hiyo nchi iko na marebels wengi.
Yeah.
Kama saa hii tuseme Congo iko na group 120 ya marebels.
Yeah. Yeah.
So hapo hata ukue, nimeona last month hivyo huku Kenya kukiwa maandamano, hata rais mwenyewe alikuwa ameshindwa kutuliza hiyo maandamano mpaka watu wakaingia parliament.
Ndio. Yeah.
So Weka nafasi kama ni hii nchi iko na group 120. Hiyo ni group moja yenye imeingia parliament hapa Kenya. Sasa sisi ikiwa ni 120 group utafanya aje?
Yenyewe itakushida.
Ndio maana hata maendeleo haipatikani. Juu unataka kupandisha maendeleo, marebels wanatokea mahali wanaanza kuharibu.
Yeah.
Hiyo ndio shida.
Shukrani.
Asanteni sana.
Na mimi nimefurahia sana kujua mambo ya Congo sana. Juu hata mimi nilikuwa nataka mtu mwenye kunifafanulia mambo yenye huenda huko Congo.
Asante.
Juu sana sana tunaona tu kwa TV tunashindwa ai hawa watu. Yeah, leo nimefurahia sana.
Na mimi niko na maswali naweza wauliza kama Wakenya majirani. Nimeshukuru kwa hizo maswali zote mmeuliza. Hasa kuna kitu mlikuwa mnataka kujua. So mmeelewa. Hii inaweza saidia hata mtu mwingine mwenye atatufuata kwa hii CNTR atajua. Na mimi nilikuwa nataka kuwauliza swali yangu ya kwanza. Nyinyi kama Wakenya majirani mkisikia hivyo, sisi wote ni wa Afrika. Haswa uzuri sisi wote tumeingia kwa East Africa. Ni ipi support gani yenye mnaweza pea Wakongo wenye wamehamia huku Kenya ama wakimbizi?
Yeah, I have to answer that question. Juu sasa venye mmekuja sasa huku kama Wakongo. Obvious kwa lugha yetu, yani lugha yetu na Wakongo ni Kiswahili, si ndio? Tunaelewana. Sana sana kama venye mnakuja huku mnatuambia mimi nimetoka Kongo hivi na hivi na hivi, nimebeba hii na hii na hii, nataka uninunulie.
Yeah.
Sana sana nitaangalia ile duka ya mtu wangu na niangalie Mkongo mwenye ana travel na mguu na hizo vitu mikeka yote yenye amepima kwa mgongo. Obviously lazima huyo mwenye amekaa pale na wewe mwenye unatembea na mguu nitakuhurumia. Kwa hivyo nitakuwa na uchungu, itakuwa ngumu mimi kutoa pesa yangu naye ninunue pale, na mimi ni itakuwa ngumu mimi nitoe pesa yangu naye ninunue pale, na iwe rahisi kutoa zangu nikupatie wewe, juu unaona obvious wewe umetoka mbali na unatumia jasho mingi kunini, unatumia nguvu mingi kutravel.
Umetoka mbali. Kutravel. Yeah.
Yeah.
Sana sana wacha niseme wengi tumewasaidia juu hata huko pande za kwetu ukienda utakuta wanafanya kazi za maboma.
Yeah.
Yeah.
Na ni watu wazuri sana kwa kazi.
I have another question. Hii mwaka tumeona Rais Mheshimiwa Ruto ndiye amekuwa president wa East Africa. Yani tukisema East Africa, Congo pia iko ndani. Ni kitu gani mnaweza mtakia kusaidia Congo
Kwangu
kwa kuhusu hiyo vita?
mimi naweza sema venye amepeleka hao wa maaskari huko, obvious hata venye alipeleka huko obvious uliona kulikuwa na change.
Yes.
Na sasa kama kuna venye tuna harvest vitu mingi hapa Kenya, unaona sisi ni watu wakulima. Mimi naweza namuuliza tu rais, kama venye tuko na nini, tuko na hii mambo yetu ya ukulima nini na nini na nini, tumevuna nini mingi. Unajua sasa tunaelekea mwezi wa, kama ukiangalia Trans Nzoia huko Laikipia ni watu wanavuna mahindi mingi sana na maharagwe na viazi, ukienda huko Nyandarua.
Sana.
Sasa hizo ndizo vitu zenye anafaa hao wenye hawa wakimbizi wenye ama refugees, at least wanawatumia kakitu, at least wao wanafeel wako watu humu. Juu ni majirani wetu.
Yeah.
Na hakuna kitu mzuri kama ukisaidia jirani, juu kesho yake hujui kwako kutakuwa aje.
Kutawaka moto na yeye akuje kuzima.
Na yeye atakuja kuzima. Ndio hiyo.
Asante sana.
Yeah.
Swali yangu ingine ni kuuliza, mkipata Wakongo wamehamia huku Kenya ama wamekimbilia huku Kenya, sana sana nimezoea kuona wengine kama kuna watu wote si wazuri. Kuna wengine nimesikia last year kama 2022 wakisema, wakifanya kampeni wakisema ati mimi nikikuwa kiongozi nitarudisha wakimbizi wote warudi kwao. Kuna kitu wakimbizi wanaweza kuwa wanavamia Kenya ama wanasumbua Kenya ili ndio mtu aseme kama yeye atarudisha wakimbizi?
Hapana, hapana.
Kuna kitu huwa anasumbua Wakenya juu tangu tuishi na hawa hatujaona mambo baya kwao.
Shida yoyote. Yeah. Juu sasa kama wewe kama mtu wa kutoka Kongo umekuja hapa na tumejuana siku kadhaa na umeona tumekaa kama ndugu Na mnakaa na wale wasichana wetu kama ndugu na dada.
Yes.
Tumewakubali kama watu wetu.
Hata siku hizi wameanza kuoana.
Ndio hiyo. Na wanaona hapa kwa hapa. Ndio hiyo. Yes.
Wameanza kuoana. Kuna mandugu zetu, kuna vijana wameoa wasichana, kuna wasichana wameoleka kwa Wakenya. Hiyo ni kawaida tu, bora wakuwe na maboma mzuri. Hiyo ndio tunawatakianga. Swali yangu ingine tukielekea kutamatisha, swali yangu ya mwisho naweza sema kama ni ya mwisho, huko Kongo ndio kuna vita, lakini sio kaunti zote. Kwa nini watu wa huku hawatoki huku wapeleke chakula huko waende kuuza huko, ama kama venye sisi tumekuja, ijapokuwa tumekuja tukiwa marefugee, lakini kuna wengine wenye walikuwa huku kitambo wakifanya kazi zao. Kwa nini siku hizi Wakenya hawatoki huku waende Kongo hata kama kuna vita? Lakini unajua vita ya huko ni kama tuseme Mount Kenya kuna vita, Eastern hakuna vita, ama Eastern kuna vita, Mount Kenya hakuna vita. Kwa nini Wakenya hawatoki huku waende place zenye haziko vita kufanya biashara huko Huko Kongo?
Huko Kongo? Sana sana Wakenya ni watu wapenda amani yenyewe. Hata ukiona hizi vitu zenye zilikuwa za leo sijui nini ati president sijui nini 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 nini. Ni mambo imekuja juzi. Na mambo ikikunja, obvious kila mtu anakaa kama ako addict. Sana sana ukisikia kama sasa niko hapo nasikia Kongo venye kunaendelea. Siwezi sikubali kwenda huko. Nikiwa mimi. Nasikia sasa ukisikia Kongo hakuiti ati Central Province ama Nyeri County ama nini, ni Kongo yote. Sasa unajua unakumbuka, oi Kongo ndiko kunaendelea. Alafu unaona venye watu wamehamishwa na vitu zao, ng'ombe zao nini, wanasukumwa.
Kwanza hiyo ukigusia ng'ombe, kabila yangu sisi huwa tunafuga mang'ombe.
Juu kulingana na hiyo kikundi.
Hiyo tumeishi miaka mingi hizo mang'ombe zikiuliwa hivyo kiholela, ati hizo ng'ombe ni za Wanyarwanda na sisi ni Wakongomani. Hizo ng'ombe zinauliwa venye unasema ati mnaishi kuona mavideo hivi. Hiyo ndiyo shida tuko nayo, hiyo ndiyo ufugo yetu, lakini imenaswa miaka mingi na hiyo shida ndiyo tuko nayo. So ukisikia ati Kongo kuna vita ati umuendi, si kila county, but ile vita yenye iko kwa saa hii imekuwa imegeuka, imekuwa tofauti na vita yenye tumeishi kuona. Saa hii vita yenye iko huko wanasema ni kama ni kutoa rais, ni kuchange, yani hiyo government yote ni kuitoa na kuchange na kuweka government nyingine yenye iko kwa usawa.
Yeah.
So mkitaka kwenda Kongo, si kila county iko na vita.
Oh, yeah.
Lakini kulingana na vile huwa watu tunasikia kuna kikundi yenye imeshinda serikali, unaona ni lazima uogope.
Yeah.
Uogope.
Ndio hiyo sababu unafaa kuogopa, sababu hiyo kikundi ni hiyo hiyo bado tunaita M23.
Yeah, M23, yeah.
Na hiyo ndio inakaa kama kutawala nchi juu imesha already iko na counties nyingi zenye imechukua na inasema lazima ifike capital city. Na hapo hiyo utawala tunaweza sema hiyo ndio inasaidia mahali iko, ndio tunaona kuna amani. Kama saa hii mahali iko inatengeneza mabarabara, wanafunzi wanasoma vizuri, lakini kwengine kwenye hawajafika ni kelele tu, sababu kuna places zingine wananchi wenyewe wamejisikia silaha au wanajiita wao ndio wazalendo na wanaendelea wanasema watapigana wao wenyewe na M23, ijapokuwa hawana hiyo nguvu, lakini ni hiyo vita ndio maana tunaona
Yeah.
Na hakuna vile serikali ya Kongo inaweza itisha usaidizi kutoka nje ndio ikuwe na vifaa ya kupigana na hao.
ni ngumu kuishi. Okay, hiyo swali ni muhimu na ni mzuri sana. Unaona, ndio hapo tumeanzia tukisema KDF hata ilikuwa huko, Tanzania ilikuwa huko, Malawi ilikuwa huko, South Africa ilikuwa huko, Zambia imekuwa huko, lakini sasa tukasikia hiyo government ya Congo yeye yenyewe ikawarudisha ikasema hiyo Afrika yenye imekuja ilikuwa imeitwa SADC na Afrika kwa ujumla, wamekuja na wakasaidia ngambo ya M23, yani wakasaidia marebels. Government yenyewe ikawafukuza. Ndio maana kwa saa hii hawataki watu wa kuwasaidia.
Yeah.
Wanasema wao wenyewe watapigana kupigana na hao marebels mpaka nchi iendelee na usalama, lakini bado sisi tunaionea mbali.
Sawa.
Swali yangu tukimaliza kuhusu Kongo, hata na mimi nilikuwa na swali kama mtu mwenye amekaa Kenya, kama kwa saa hii sijakuwa mwenyeji wa Kenya ati niko na ID ya Kenya, lakini niko na ID ya refugee kama refugee card. So hii Kenya kwa saa hii ndio nakaa kama mwenyeji, Niko na swali juu sababu Kenya ikiharibika na mimi nitaumia sababu niko Kenya. Na Kenya ikipata shida na mimi niko mmoja wa Wakenya. Swali yangu nilikuwa nauliza, last week tumesikia Kenya na Tanzania kuna shida, sijui huko Tanzania wamesema ati wafanya biashara sijui nini. Huyo mama president rais wa Tanzania Samia Suluhu akakuwa na shida na Wakenya. Ni nini sana tunaendelea kusikia majirani na majirani? Hiyo hatujaisikia Kenya na Uganda, lakini tunaendelea kuisikia Kenya na Tanzania. Mnaweza tuelezea kidogo kama wakaaji wa Kenya tujue?
Mi ningependa kusema hiyo naonelea ni kulingana na kisiasa.
Hata mimi nasema tu ni kama kisiasa tu.
Kisiasa.
Yeah.
Yaani Kenya na Tanzania hakuna shida.
Hakuna shida. Hatujai kuwa na shida.
Ni mambo ya kisiasa. Sasa mkisema ni mambo ya kisiasa na tumesikia kama kuna wanabiashara wamefurushwa huko Tanzania, Wakenya walikuwa wanafanya biashara huko wakarudishwa, na tukasikia wengine kama walitekwa nyara. Inaweza kuwa kweli ni siasa bado?
Ndio nasema ni pengine ikuwe ni kisiasa kutoka uhusiano ya Kenya na Tanzania. Iwe kuna pande huwa wanaegemea, either ya upinzani ya Kenya ama ya serikali.
Na uhusiano wa Kenya na Uganda kama majirani hatujaisikia hiyo. Kwa nini hiyo siasa isichezewe Uganda, ichezewe Tanzania?
Sana sana Kenya na Tanzania for the last years yenye nimeishi kwa hii dunia sijaisikia usumbufu wa Kenya na Tanzania. Sana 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 hata sasa hivi unaona kama wakati kulikuwa na nini Kasarani, unaona Watanzania ndio walikuwa nakuja ku perform.
Kuwatch.
Hata Eddy Kenzo ndiye alikuwa amekuja ku perform. Huyo nani Zuchu ndiye alikuwa amekuja ku perform.
Zuchu.
So unaona sisi hatukuwa tume produce mwimbaji wetu. Tulikuwa tumetoa waimbaji wengine kutoka ng'ambo na ng'ambo wakuja perform wapi?
Kutoka Tanzania.
Nairobi.
Nairobi.
So hiyo kitu inakaa kama ni mambo ya kisiasa tu. Ni mambo tu ya kisiasa. Na hiyo mambo ya kisiasa inatoka tu wapi? Hapa hapa tu.
Hapa hapa. Asante sana, nimeshukuru sana kwa hizo maswali.
Asante. Yeah.
Hii ni part ya kwanza, hata tukiendelea na siku ingine tunaweza endelea na part ya pili kuhusu hiyo amani.
Yes. Yes. Yenyewe yenyewe.
Tuangalie sisi sote tusaidiane kujua ni vipi hiyo vita ya Congo inaweza isha, ama ni vipi inaendelea aje, ama ni nini sisi wenyewe tunaweza saidia wakaaji wa Congo ama wakimbizi wenye wamekimbia huko. Unajua mtu akikimbia vita hana otherwise zingine, ni kukimbia tu venye ako. So kitu yenye tunaweza omba kama msaada ni kuendelea kuombea hiyo nchi ya Congo kama nchi jirani.
Yes.
Then kitu ingine ni kusaidia hao wa Congo wenyewe wenye wamekimbia hiyo nchi, hata kama huna namna ya kujitoa umpe kitu yenye uko nacho, ile kitu yenye nakuuzia kama uko unahitaji unanunua kwa roho safi bila kuona kama ako na siasa ingine, sababu wao wa Kongo wenye wamekuja huku hawana maneno ingine, yeye akipata tu pesa yake ako na amani, hiyo inatosha. So nimeshukuru sana kwa kukuja kwa CNTR.
Asante.
Hata siku ingine tunaweza saidia wengine kujua mambo nyingine, mambo kadhaa. Next round ama part ya pili tutaongelelea ni nini hiyo vita ya Congo imeanzia lini, imesababishwa na nani, itamaliziwa na nani, sababu sisi kama nyinyi tumeona last year 2022 Uhuru Kenyatta, former president wa Kenya, akipeana kwa Ruto, kwa president mwenye yuko saa hii Ruto, na saa hii wanakaa na amani, hawana shida. Last time tumeona wakiwa State House, wakiwa sawa, wakiongea kama mandugu, kama majirani, kama wananchi. Lakini sisi kwetu ni tofauti. Mwenye amepea mwingine kwa saa hii ni rebel, yani ameegamia pande yenye kuna au marebels, ako huko kwa marebels na ameongoza 18 years.
Yes.
Mwenye yako ako na shida ya mwenye ametoka. So hiyo nimeona tofauti na ya huku Kenya. Next time tutaongea hiyo tukipata nafasi, na
Asante.
Shukrani.
nimeshukuru sana kwa kukuja.
Asante.
Shukrani.
Asanteni sana, asante sana.
Shukran.